Kwanza nikianza kuwapongeza uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye issue ya usajili. Usajili wao bora ambao wameufanya ni kuwabakisha key players wao wote ambao walifanya vizuri kwenye msimu wa 25, 24, 25. Wote wamebaki. Ukiangalia kwenye regular status ya first 11 ambayo iliyokuwepo msimu uliopita ni wachezaji takriban wawili tu Dar es Salaam Young Africans ambao imewakosa. Namzungumzia Khalid Aucho pamoja na Aziz Ki. Lakini ukiangalia wachezaji wote ambao wamefanya vizuri kwenye msimu hadi kuihakikishia Dar es Salaam Young Africans kwenda kuutetea ubingwa wao, wote wamebaki. Sasa kwenye hii haya maingizo mapya ambao wamewasajili, ina maana tuwape muda ni jinsi gani ambavyo watakuja kutengeneza chemistry, kwa sababu tumeona mechi ya juzi wamecheza na Royal Sports, si ndio? Lakini tumeona chemistry ya wachezaji ambao wamecheza ilikuwa hairidhishi, ni kwa sababu kwa muda ambao wametry siku 8. Kwa ukiangalia mazoezi ambayo tayari kocha ameingia kwenye programu mazoezi magumu, alafu tena wameenda kukutana kucheza mechi ambayo ya ushindani ambayo ilikuwa inaenda kutoa maamuzi ya nani awe bingwa. Ilibidi tu Yanga waoneshe ubora wao, waoneshe consistency ambayo ilikuwepo toka mwanzo wa misimu miwili nyuma, kwamba unapowaalika Yanga ukiwa umeweka kombe uwanjani huwa wanajitoa kwa asilimia kubwa, hata kama walikuwa hawana fitness watalazimisha kukuonesha ubora wao, nini ambacho wanakihitaji. Yanga kosa kubwa ambalo ukiwaalika kwenye mashindano, ukiwawekea kombe, huwa wanatoa asilimia kubwa katika performance, hata kama hawataonyesha kiwango kizuri ndani ya uwanja, ila watakwenda kutoa matokeo. Tumeyaona hivyo kwenye Toyota Cup South Africa, msimu ambao walikuwa wana kocha yule ni Mjerumani, walikwenda kuchukua kombe. Hivyo hivyo msimu huu wanakwenda kuchukua kombe wakiwa wao wamealikwa. Kwa hiyo nini ambacho nitakiongea sasa hivi, sihitaji kumaliza maneno kwa sababu tumeona chemistry ya wachezaji bado kulikuwa hakuna muunganiko mzuri kwa muda ambao wamekwenda kuungana na kocha mpya. Kocha mpya ana mifumo mipya ambao hamna mtu ambaye anafahamu kocha atatumia mfumo gani, ambao tuliangalia tu kwenye mechi ya juzi tuliona alitumia 4-4-2. Kwa hiyo tumeona ni kwamba alikuwa anatumia muda mwingi kwenda kuataki mpinzani. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji ambao ni ingizo jipya, lakini tunaamini kabisa wale wachezaji ukiwaacha hawa wapya, Yanga alikuwa na wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo mimi naamini ukija kukompea na hawa walio wamekuja kuingia, watakuja kuwa wakiingia kwenye mfumo wa kocha kwa haraka, watakuwa Yanga bado wana kikosi bora zaidi. Wachezaji ambao wamekuja Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia mtu kama Musa Balakonte ambaye yupo kwenye muhimili, unakuja kumchukua mtu kama Mama Dumbia, unakuja kumchukua mtu kama Kouma na mtu kama vile Lesane Kua, si ndivyo? Ni wachezaji ambao wameingia kwenye mfumo mzuri naamini. Na kila mtu, hawa watu tulikuwa tunawajua kwenye ligi ambazo wanacheza, watu walikuwa wanafuatilia vizuri. Kwa hiyo naamini hiki ambacho Yanga wanakifanya, mimi naamini wachezaji watakuja kukliki, kwa sababu kila mtu anajua nini ambacho Yanga alikuwa anakifanya kwenye usajili. Ukimchukua mtu kama Musa Balakonte tayari, kama mimi kama shabiki wa Simba namrespect, namjua nini ambacho yeye anakifanya ndani ya uwanja, si ndivyo? Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Kouma, kila mtu anamfahamu. Kwa mimi naamini kitendo cha wao, kuna baadhi ya watu kuiona perform mechi ya juzi, kwa sababu ile ni mechi ambayo hata kocha mwenyewe alikuwa hapendi Yanga waende kucheza ile mechi, lakini kulingana na Yanga imesimama kwenye engo nyingi, aidha kibiashara, mahusiano mazuri kati ya Rayon Sports pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Yanga ni brand kubwa, lazima uende kucheza ile mechi, aidha kufanya biashara na kutengeneza umoja na pia kujitangaza zaidi kibiashara, kiuchumi, si ndivyo? Kwa hiyo kocha aliambiwa tulia, hii ndio Dar es Salaam Young Africans, tuna kikosi kipana, acha twende tukacheze, tutengeneze mahusiano pia tutengeneze brand yetu. Kwa hiyo aliamua kwenda kucheza, lakini kwa kocha yoyote ambaye anahitaji kutengeneza squad yake hawezi kukubali kwenda kucheza kwenye siku 4, siku 8. Unapokwenda kuwa train vijana huwezi kwenda kuwachezesha kwa sababu tayari ameanzisha programu ya mazoezi magumu. Unaweza ukasababisha injury kwa wachezaji ambao inaweza ikadumu hata msimu mzima, kwa sababu bado mwili haujakaa sawa. Lakini mimi naamini wa mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans watengeneza imani kwa wachezaji wao. Naamini bado ni mapema sana mtu asiweze kuleta comments zozote kuhusu kile kiwango ambacho kimeonyeshwa juzi, na pia ilikuwa ni mechi ya ushindani ambayo ilikuwa na maamuzi, lakini ilikuwa haina maana kubwa, ile ilikuwa kama ni bonanza. Kwa hiyo Mimi naamini kikubwa wasiwape pressure ili wawaonyeshe kitu gani ambacho wanacho baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga.
Namna ulivyoitazama performance walioonyesha katika mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Lion Sport, unaona Yanga inahitaji muda mrefu kutengeneza chemistry?
Hapana, hapana. Mimi naamini hilo ni jukumu la kocha. Tayari ameshaona kuna baadhi ya wachezaji nini ambacho wanahitaji kukifanya. Mtu kama Afron Chikola kacheza ana mchezo mzuri sana. Ni mchezaji ambaye kwetu sisi mazingira tayari amefahamu. Kikubwa ni muombe Chikola apunguze weight. Ni ameonekana ni kama mwili mkubwa. Ajaribu kufanya mazoezi magumu, naamini atarudi kwenye system ambayo yeye ambayo anahitaji ili kujaribu kujiposition na kufanya maamuzi. Ajue kwamba namba anayocheza ina key players wengi ambao wanahitaji ile namba yake kuicheza. Atakutana na kina Max pia Nzengeli, atakutana na mtu kama Pacome Zouzoua, atakutana na kina ndio hivyo kama mtu anaondoka Mzize, ina maana namba yake 7, ina maana yeye ina watu wengi ambao wao wanahitajika kucheza. Kwa hiyo mimi naamini akiingia pale asihitaji kuonesha mambo makubwa sana kwa haraka. Amshawishi mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Mimi naamini si muda mrefu ambao wachezaji wanahitaji kuonesha performance nzuri, ila kikubwa mimi naamini kuna wakati utakapofika kila kitu kitaonekana. Muda wa coaches kuwahitaji mchezaji au kuhitaji timu yake kuonesha performance, mimi nafikiri kwenye wiki 6 4 ina maana inatosha zaidi kuonesha nini ambacho yeye anahitaji kwa wachezaji kumuonesha. Kwa hiyo bado kuna muda mwingi sana ambao tunahitaji kuiona Yanga iji ionyeshe kiwango kizuri. Mimi naamini kwa wachezaji waliokuwepo Yanga ni wachezaji wazuri sana kwa msimu huu, kwa sababu walienda kufanya maboresho kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni shida kuja kuleta matokeo kwa haraka. Lakini Yanga ile ile bora imebaki, una nyuma defense yake kuna Jobu, kuna Baka, tena wameongezea mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, winga fullback ya kushoto tayari amebaki Israel Patrick Mwenda, nasikia kuna mtu mwingine anakuja namba 6 yupo, sijui unaelewa. Namba 8 unamuona mtu kama Pacome Zouzoua, mambo aliyofanya Lion na yale yale ndo amekuja aliyafanya msimu aliyafanya msimu uliopita, amezidi kuongeza kitu. Ukimwangalia msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, ina maana kuna kitu anahitaji kukiongeza zaidi. Kwa hiyo mimi bado naamini Yanga wanaweza kuja kufanya kitu kizuri sana kwa msimu huu.
Na pengine kwa upande wa namba ya Dr. Khalid Aucho, unaona yule pale ni mbadala yake sahihi au bado wanahitaji namba ya Pacome nyingine ambayo ni sahihi?
Ya Khalid Aucho, mimi kusema kweli kwa Dar es Salaam Young Africans kuondoka, yani katika mtu muhimili wa Yanga. Mimi hapa ni shabiki wa Simba, lakini naona Dar es Salaam Young Africans wamemuondoa mtu ambaye ni maana yule ni namba 6 piwa ambaye ni mtuliza timu. Khalid Aucho huwa hana papala na ni pasa ambaye anajua kupiga pasi za mwisho za mbali, range, ana range nzuri. Lakini nikimwangalia Musa Balakonte ni box to box. Ni mtu ambaye ukimwangalia hata mechi ya juzi alikuwa ana ile hamu ya kutaka kuhama kwenda kumwataki mpinzani, lakini hivyo vitu Khalid Aucho huwa hana. Khalid Aucho ana stick kwenye eneo la ulinzi na anaituliza timu. Hahitaji kabisa kuona mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca wanaguswa kwa haraka. Yeye ana mnuso wa hatari zote zinazotokea pale. Huwa mimi na yule namba 6 wa tofauti kwangu. Kitu kikubwa Khalid Aucho ambacho hana kwangu ni uharaka wa yale matukio. Akikutana na midfield ambayo ya upande wa pili ina uharaka kwenda kufanya mashambulizi ya haraka, huwa ndo weakness zake, na huwa anafanya rafu ambazo mtu anaweza kusema kwa nini afanya rafu kale, kwa sababu amezidiwa kwenye eneo la kwenda kwa haraka. Khalid Aucho hana hayo mambo, kwa sababu ukimwangalia kwenye matukio kama labda tunapomuona Dickson Jobu anapokuwa overlap nani Israel Patrick Mwenda anapokwenda kumwaga maji, ina maana pale panakuwa pana shimo, inamhitaji Dickson Job kurudi pale kuziba pengo, wakati huo Israel kapanda juu, yeye kwenda kuziba pengo lile pale. Kwa hii eneo la Dickson Job linabaki kuwa wazi. Mtu anapokuja anatakiwa kuja pale nani? Ni Khalid Aucho. Khalid Aucho ina maana wakati labda Yanga inapigiwa counter attack, wakati timu tayari imepanda juu, Khalid Aucho ndo anakuja kuona weakness zake. Lakini mimi kwangu mimi ninaona bado Khalid Aucho alikuwa anahitajika sana pale Dar es Salaam Young Africans.
Kwa kikosi kilichocheza juzi kwenye mechi ya kirafiki Yanga dhidi ya Lion Africa, Lion Sport, takriban wachezaji watano ambao walikuwa wanacheza first 11 msimu uliopita hawakuwepo, walikuwa kwenye timu yao ya taifa. Huenda kama wakija wakaungana Inaweza kawa ni timu ina muunganiko mzuri zaidi.
Ndio maana nikakwambia kwamba usajili Yanga aliofanya mzuri kwangu mimi ni kuwabakisha wachezaji wote waliokuwepo msimu uliopita, kasoro ya wachezaji wawili tu. Sasa ni kwa nini nikaongea hivyo? Squad yote iliyofanya vizuri ipo, wakafanya maboresho, hawajafanya usajili Yanga. Yanga wamefanya maboresho ya maeneo ambayo yanavuja, waende wakaongeze nguvu ya ile ya msimu uliopita. Ndio maana halisi Yanga wamefanya vitu vizuri. Ni tofauti na wewe ukaenda kubomoa kikosi ukaingiza kikosi, ina maana wewe unaenda kutengeneza tena kupaka uje kupata chemistry. Yanga wanaweza kukuchezesha na wachezaji wale wale tu huku Shabalala Israeli. Unapokuwa na kikosi bora ambao wao ndo mabingwa, moja kwa moja wao wanakuwa ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo ni lazima kwenye kwenda kuchukua ubingwa uanze kumpa yeye nafasi. Sijui unanielewa? Na ndio maana unapotaka kufanya usajili lazima kwanza umwangalie bingwa mtetezi. Kuna maeneo gani kwenye msimu ameniwini na sehemu gani ambayo mimi nikienda katika yale ambayo ameniwini ili nitengeneze ubora zaidi ya yule. Ndio maana nikawaambia baadhi ya mashabiki wa Simba, sisi tunafanya usajili kwa kumwangalia Yanga. Tunafanya usajili sisi Simba kwa kumwangalia Yanga. Kwa sababu gani? Yanga ametuzidi ubora, ametufunga zaidi ya mara 5 mfululizo. Yanga ametufunga nje ndani kwa msimu uliopita. Yanga sisi katika ubingwa wake tumemchangia pointi 6. Kwa hiyo kuna eneo la quality ametuzidi. Sasa eneo alilotuzidi kwenye quality lazima tutafute mbadala. Mtu gani atakayekuwa sahihi katika yale maeneo ambayo ametuzidi? Mimi nikiwa shahidi wa kwanza wa kumsikiliza kocha wangu Fadlu Davids ambaye amekiri kwamba Simba haina wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kubwa. Hiyo kauli aliitoa baada ya mechi ya dabi Simba kupigwa goli 2. Kwa hiyo kocha mwenyewe mtaalam tunamwamini kuiongoza Simba anakiri hilo. Kwa nini na mimi nisikiri hilo? Kwamba Yanga wametuzidi. Kwa usajili wetu sisi Simba tunafanya kuangalia Yanga, ubora wao Yanga safari ile watuzidi wapi? Kwa sisi kioo chetu kwa ndani ni Yanga. Hatuna ubishi wa hilo kwa sababu Yanga ametuzidi kila kitu ndani. Yaani sisi ubora wetu Simba tunamzidi Yanga nje. Tunazungumzia mashindano ya kimataifa na ndio sehemu ambayo Yanga inawauma kichwa, nini kwa nini, nini kwa nini tunawazidi kwenyewe, na naamini kabisa nao wanajitafuta kuja kutengeneza status yao kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa ndani the way mimi nafikiri Yanga wameshamaliza kila kitu kwa hii misimu ambayo tukirudi nyuma tayari Yanga wametufunga mara nyingi, tayari Yanga wao wamechukua vikombe mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiwaangalia sisi tunafanya usajili kwa kuangalia wao kama kioo, nini ambacho walikifanya ndani, na sisi hatutaki kuyarudia yale ambayo tumeyafanya msimu uliopita. Kwa hiyo ukiwaangalia ni lazima twende tukamrespect Yanga, alituzidi msimu wa 24-25 katika kutufunga mechi zote mbili ndani na nje. Kwa hiyo lazima tumkubali kwamba yeye ana quality kubwa kwa msimu ule. Sasa lazima tutengeneze uwiano mzuri wa msimu wa mwaka jana tuliteleza wapi katika ubora wa Yanga aliyotuzidi, ili tuje tusahihishe tutengeneze Simba bora.
Bwana, nataka nione nisikie comment yako kuhusiana na mchezaji aliyesajiliwa na Yanga Mohamed Doumbia ambaye yeye alifanikiwa kwenda Ulaya, Pacome akashindwa, yeye akarudi, lakini yeye akabakia kule Ulaya. Na mwisho siku kule Masai akawa wanasema Masai ndio amemfanya arudi huku na akaangukia ndani ya Young Africans. Unamzungumziaje nani ulivyomtazama uchezaji wake? Pengine atakuwa tishio katika ligi kuu ya msimu wa 2025-26.
Mimi sitaki kuongea unafiki brother, kwa sababu mpira huu ni mapema mno. Doumbia juzi kacheza tukamwona kabisa kwamba kidogo kama fitness hana. Na fitness kwa sababu ya muda ambao alikuwepo amekaa muda mrefu hajacheza, na ukiangalia juzi ni siku 8 ndo anaanza kucheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo acha tumpe muda, nini ambacho atakuja atakwenda kuwaofa Yanga. Nini, kwa nini management ya Yanga walitumia mascout kumleta pale Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo nisiwe mnafiki wa kumaliza kwamba sio mtu sio mtu, akaja akawafumba watu midomo kama ambavyo sisi baadhi ya mashabiki wa Simba, Ebudo Mutale amekuja kutuziba midomo, ameonyesha kiwango kizuri dakika za mwisho hadi viongozi kugawana kugawanyika makundi mawili. Kuna mmoja anataka abaki, kuna mwingine anataka aondoke. Kwa hiyo huu ni mpira, ni lazima uende kumheshimu mtu ambaye anacheza mpira, kwa sababu mtu anayejua mpira anajua tu. Mpira ni kama kuendesha baskeli. Kwa hiyo acha tumpe muda, nini ambacho atakuja kutuonesha baada ya ligi kuanza.
Pacome Zouzoua kile alichoonyesha mechi ya kirafiki ile Ile ni kwamba alikosa mtu wa kumdhibiti au ndo kiwango chake kime improve zaidi?
Ninapozungumzia mimi nishawahi kukiri kwenye mechi ya dabi kwamba yule ndo MVP wa 24 25 kwa NBC, Pacome Zouzoua, kwa sababu kile kiwango alichokionesha ndo kile kile, yani yule ni ana muendelezo, na mchezaji yoyote bora anakuwa ana muendelezo wa performance, sio anakupa hiki leo. Yani yule ana classic, yani level yake ni ya juu. Pacome ni mchezaji bora kwangu mimi, ni mchezaji ambaye ana skills, anakupa kila kitu. So juzi alivyocheza na Rayon Sports kakupa vile, kesho anapocheza hivi akuwa yuko chini, hapana, ana muendelezo. Kwa hiyo mchezaji bora ni yule mwenye consistency nzuri, leo anakupa hiki na kesho. Angalia juzi ameassist na amefunga goli. Sasa unakwendaje kumjaji kwa ubaya? Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kabisa wana Yanga kwa kiwango cha Pacome Zouzoua, hakika pale wamepata lulu. Na mimi kwangu Dar es Salaam Young Africans yule ndio star wa Yanga.
Okay, Young Africans walikuwa wakisumbuka sana kuhusiana na eneo la ushambuliaji. Ile eneo safu ya ushambuliaji namna ulivyoitazama kwa uchache tu, namna ile mechi ya kwanza, huenda kuna kitu wamefanya Young Africans na tutazamia kuona kwamba safu ya ushambuliaji itakaa sawa.
Toka Yanga iachane na Fiston Kalala Mayele. Toka Yanga iachane na Fiston Kalala Mayele, naamini Andy Boyeli atakuja kuwa mlisi mzuri tu wa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu labda anaweza akawa utofauti wake na Mayele, yeye uwezo wa kuchuka chini kuja kuchukua mipira na kupanda juu ndio inakuwa shida, lakini yule bwana anajua sana kusimama kwenye box, anasimama kwenye shimo. Alafu sasa kama light mimi ningekuwa ni kocha, partnership kati ya Pacome na Boyeli itakuja kuwa tishio sana, kwa sababu tayari inavyoonekana wale watu kama wanakaa room moja, jinsi ambavyo umeiona pasi juzi aliyoipiga pasi ya mwisho aliwahadaa wale mabeki wa Rayon Sports. Wakati Pacome anakuja, Andy Boyeli kama alikuwa anawalazimisha mabeki wa Rayon waende kushoto, kulia kwake, wakati Yes ameiface goal alikuwa analazimisha wale mabeki waende kulia, wakati huo anamwambia Pacome weka kushoto kwangu. Wakati analazimisha kile kijiji kwenda nacho kulia, Pacome akashajua kuna alamu ilikuwa inalia, simama, akaipiga pasi akaikuta, akasave, akaangalia jinsi gani ambavyo golikipa yupo, alipiga kushoto ambapo golikipa huyo alikuwa anahisi kama Boyeli anaweza akatoa pasi, lakini Boyeli hakuwa na maamuzi ya kutoa pasi zaidi ya kuweka kwenye neti. Kwa mimi naamini kutakuwa kuna chemistry nzuri sana baina ya Boyeli na Pacome. Yule bwana kama akisimama maeneo yale ni utofauti wa mastreka ambao mimi nawajua. Mtu kama Prince Dube. Prince Dube ni mtu ambaye ni mhangaikaji, kushoto kulia, lakini lile bwana lile jibu linasimama pale katikati. Na Pacome ni mtu ambaye tayari angalia, kuna range alikuwa anazipiga, alikuwa anapiga pasi za mwisho muda mwingi, ilikuwa juzi inatakiwa aweke kama goli 3. Lakini jinsi ambavyo alivyokuwa anatuliza mpira unamkimbia. Na huyu Mr. Ekwa juzi alikuwa kidogo anapapara, ilikuwa inahitajika apate utulivu. Naamini kwenye eneo la juu pale kwa Yanga watakuwa wana wachezaji hatari sana. Boyeli anaweza kuwa mwiba kwa timu pinzani ambazo zitakutana na Dar es Salaam Young Africans kama wakiwa pamoja wanatengeneza partnership nzuri walioonyesha juzi kati ya Boyeli na Pacome, Yanga watapata magoli mengi sana kupitia watu.
Naam, bwana, tayari tarehe zimetajwa za kwamba Young Africans na Simba Sports watakutana katika ngao ya jamii.
Naam.
Hapo hapo ikiwa inakuwa bado siku chache tu mechi za kimataifa zianze. Pengine unaionaje Simba hii ambayo tayari tumesikia minong'ono kibao kwamba huko katika mazoezi yao wamefungwa magoli mengi tu tumesikia, japo Simba wenyewe hawajathibitisha. Pengine unaitazamaje, itakuwa ni mechi aina gani? Dabi itakuwa ya aina gani?
Kwanza kwenye mechi za pre-season huwa tusizijaji sana kwa sababu ile zile ni za mwalimu zaidi. Mwalimu anahitaji kutengeneza kikosi chake kupitia mifumo yake anayohitaji. Kuna wachezaji wageni wameingia Simba, anahitaji kutengeneza chemistry na mifumo na nini mbinu ambazo yeye anazihitaji. Kwa hiyo mwalimu huwa haangalii matokeo zaidi, anaangalia nini ambacho wachezaji wanakishika, kile ambacho anawafundisha. Mimi ndo maana najua maana ya pre-season. Haihitaji matokeo, ndo maana nikakwambia kuna baadhi ya mashabiki hawaufahamu mpira.
Ni lazima wakati mwingine tujaribu kuelewa kwamba mwalimu anapoichukua timu kwenda kwenye pre-season anahitaji kuiandaa timu. Kuiandaa timu ni kwamba anahitaji ile mifumo yake ambayo yeye anahitaji kupata timu yake ipate ushindi, ndo hasa anaiingiza kwenye timu yake ili kuweza kufanikiwa. Kwa sasa hivi ni mapema sana. Kwenye makaratasi kwangu mimi Simba itaingia kama underdog kwenye mechi ya kesho kutwa.
Kwenye mechi ya
Ngao ya Jamii. Naomba watu wasinihukumu. Mimi naongea kiufundi zaidi. Wataingia underdog, sio kwamba Simba anaingia kama hana uwezo wa kumfunga Yanga. Hapana. Nasema Simba anaingia kama mnyonge wa matokeo yaliyopita nyuma, kwa sababu Simba amedondosha alama zote alipokutana na Yanga. Ndio maana halisi na kwamba Simba anaingia kama underdog kwenye mechi na Yanga, kwa sababu tayari Simba anahitaji kwenda kuufuta uteja. Simba anahitaji kwenda kuwaaminisha mashabiki wake kwamba sasa hivi tumerudi kivingine, si ndivyo? Kwa hiyo Simba ataingia kinyonge kwenye hiyo mechi, lakini sio kinyonge kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga. Hapana, hiyo ni kiufundi zaidi, kwa sababu leo hii timu zetu za Kariakoo huwa hazina nidhamu ya kuheshimiana ndani ya uwanja, kwamba acha nikae nyuma nimsome mpinzani anapokuja, then mimi nicheze naye kutokana na ubora ambao aliokuwepo nao. Timu za Kariakoo hazipo hivyo. Njoo nije, njoo nije, mwenye ubora anakwenda kuhukumu. Ndo michezo ya Kariakoo Derby ilivyo. Hakuna timu inayokubali kuwa mnyonge. Kwa hiyo kimifumo zaidi sasa, mimi nakuja na wewe uje. Yule aliyokuwa kwenye ubora kwenye finishing ndo anakuwa yule mwenye ubora kwenda kumzuia mwenzake ndo anakuwa anakwenda kuini. Kwa hiyo kwangu mimi kwa sasa hivi kwa Simba ninaamini usajili uliofanyika ni mzuri, lakini sihitaji kusema kwamba labda tunaweza moja kwa moja kupata matokeo. Hapana, lazima nimheshimu opponent ambaye nakwenda kukutana naye, ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, ambaye ndo mpinzani wangu, kwa sababu ameshanihukumu kwenye mechi nyingi sana. Lakini lazima niende kwa tahadhari kwamba huyu ni mtu bora kwangu ninapokutana naye. Ninapokutana naye huwa ananiadhibu. Simba na Yanga huwa hawaheshimiani. Yes, hiyo nimeiongelea mimi kama mimi Sam Simba kwamba ingelikuwa mimi ndo naingiza timu yangu, Simba ile kama labda nimevaa viatu vya Fadlu Davids, ningewaambia Simba twendeni kwa tahadhari. Huyu mtu ametuadhiri sana kwenye mechi zote, mimi nimehakikisha nimehukumiwa na hawa mabwana. Lazima tukae nyuma tumwangalie anakuja na approach gani. Nikishasoma perform nini information ya kocha ambaye anaingia, kwa sababu Simba sasa hivi ndo watakuwa na shida sana kuijua Yanga, kwamba huyu kocha atakuja na mfumo gani, atakuja na ule ule aliocheza kwa Rayon Sports au atakuja kubadilika. Kwa hiyo itakuwa mimi kwangu kumaliza maneno kwenye mechi ya dabi itakuwa ni ngumu sana, lakini kwamba naenda kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki wa Simba.